Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Urusi inazidi kuimarika, inaimarika kuliko NATO tulivyofikiria, inaimarika kuliko NATO na Umoja wa Ulaya tulivyodhani. Inakuwa maradufu zaidi ya nchi zote za NATO. Sio maneno yangu, ni maneno ya Jens Stoltenberg akizungumza na Sky News siku ya Jumatatu. Stoltenberg alisema ni kweli kwamba Urusi imeweza kujenga tasnia yao ya ulinzi haraka kuliko tulivyotarajia, na ni sawa kwamba washirika wa NATO wanatumia muda zaidi kuliko wanavyopaswa katika kuongeza uzalishaji wa silaha. Tunatumia muda mwingi zaidi katika uzalishaji wa silaha ili angalau tuweze kuendana na Urusi, lakini ukweli ni kwamba Urusi iko mbali zaidi yetu. Urusi inatengeneza silaha, Urusi inatengeneza makombora, Urusi inatengeneza risasi mara tatu zaidi ya nchi zote wanachama wa NATO, alisema Stoltenberg. Sababu ya mataifa ya Magharibi kusalia nyuma na kuachwa na Urusi inaanzia katika enzi za vita baridi. Baada ya vita baridi, tulijenga sekta yetu ya ulinzi, na hapo tuliona kwamba kweli tumeimaliza Urusi. Sana sana baada ya kusambaratika muungano wa Kisovieti, kidogo tulijisahau. Hatukujua Urusi ilikuwa kazini, na matokeo yake ndo tunachokishuhudia leo hii, anasema Stoltenberg. Hata hivyo, kulingana na Stoltenberg, hadi sasa inaboreka, huku washirika wote wa NATO wakiongeza uwezo wa kuzalisha risasi na silaha. Wameamka. Nchi zote wanachama wa NATO wameamka. Uwezo wao unaongezeka, na ni lazima uwezo uongezeke maradufu ili kuweza kuendana na Urusi. La sivyo hali ya Ulaya ni mbaya sana. Anasema kwamba kulikuwa na ucheleweshaji na mapungufu katika uwasilishwaji wa silaha kwa Kiev katika miezi ya hivi karibuni. Hii ilitokana na mapungufu ya silaha hizo. Hatukuwa na silaha za kutosha, hatukuwa na risasi za kutosha, hatukuwa na makombora ya kutosha kuipatia Kiev. Lakini hii inabadilika sasa. Mtiririko wa risasi kwenda Ukraini umeongezeka. Umeongezeka maradufu ndani ya wiki zilizopita. Maendeleo ya Urusi katika mkoa wa Kharkiv katika wiki za hivi karibuni yanaonyesha haja ya sisi kuongeza msaada wetu kwa Kiev, alisema katibu mkuu huyo. Usaidizi huu utaendelea hata kama rais wa zamani wa Marekani Donald Trump atashinda uchaguzi mwezi Novemba, kwa sababu ni kwa maslahi ya Ulaya na Marekani, alisisitiza Stoltenberg. Trump kwa miezi kadhaa ameelezea mashaka juu ya kutoa silaha kwa Ukraine, akisema kuwa Marekani inapaswa kuacha kutoa misaada ya kigeni isipokuwa tu ikiwa imeundwa kama mkopo, na kusisitiza kwamba sehemu kubwa ya msaada inapaswa kutoka Ulaya na wala sio Marekani. Ushindi wa Urusi dhidi ya Ukraine utafanya ulimwengu kuwa hatari zaidi na sisi kuwa hatarini zaidi, alisema Stoltenberg akionya. Stoltenberg amesema hayo baada ya utafiti uliofanywa Utafiti ulioonyesha kwamba kiwango cha uzalishaji wa silaha na risasi za Urusi tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraini kimevuka matarajio ya NATO, kimevuka matarajio ya Marekani, kimevuka matarajio ya nchi zote za Ulaya. Akizungumza na Sky News, Stoltenberg aliombwa kutoa maoni yake kuhusu utafiti uliotolewa ni mwezi uliopita. Utafiti huo ulitolewa na kampuni ya Bain Company. Bain hiyo ilifichua kwamba Moscow ilikuwa ikitengeneza makombora ya mizinga kwa zaidi ya mara tatu ya kiwango cha wanachama wote wa NATO kwa pamoja. Yaani makombora yanayozalishwa na Urusi ni mara tatu zaidi ya makombora yanayozalishwa na nchi zote wanachama wa NATO. Ushindi wa Urusi ni hatari sana kwa Ulaya, ni hatari sana kwa NATO. Bain Company lilisema kuwa viwanda vya Urusi vinatarajiwa kutengeneza au kurekebisha takribani raundi milioni 4.5 za silaha mwaka huu tu, ikilinganishwa na matokeo ya pamoja ya nchi za Magharibi ya takribani raundi milioni 1.3. Takwimu zilizotolewa na kampuni hiyo pia zilipendekeza kuwa wastani wa gharama ya uzalishaji wa sheli ya 152 mm kwa Moscow inafikia dola 1000, wakati bei ya raundi 155 mm inayotumiwa na NATO ni hadi dola 4000. Mwishoni mwa mwezi Mei, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema uzalishaji wa risasi za ndani umeongezeka mara 14 zaidi. Utengenezaji wa ndege zisizo na rubani umeongezeka mara 4 na utengenezaji wa mizinga na magari ya kivita umeongezeka karibia mara 3.5 tangu kuzuka kwa mzozo wa Ukraini mnamo mwezi Februari mwaka 2022. Sasa hivi ndo wanazinduka. Ndio maana Ulaya wana matatizo, ndio maana Ulaya hapakariki. Kumbe hawana hata silaha za kutosha. Ndio maana wanajikusanya kila mara. Nchi moja tu, Urusi, unaambiwa silaha ilizonazo ni mara tatu zaidi ya silaha zote za wanachama wa NATO. Hatujaongelea mambo mengine hapa, hatujaongelea silaha za nyuklia hapa, tumeongelea makombora, tumeongelea risasi, magari ya kivita, vifaru na vitu vinginevyo. Hatimaye wanakiri wao wenyewe, wanakubali mziki wa Urusi. Hapa ndipo ninapomkumbuka mwamba kutoka Chechnya, yule komando yule alisema kufikia mwaka 2030 nchi za Magharibi zitaipigia magoti Urusi na kuomba msaada wa ulinzi toka kwake. Nchi zote zitaomba msaada wa ulinzi kutoka nchini Urusi. Ni kamanda wa Akhmat Group of Forces. Habari zake nitawaeleza hapa hapa.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.